Ye baba. E bwana, mambo vipi? Najua pande hizo utakuwa uko vizuri. Unajua kabla hatujaendelea inabidi ufanye kitu kimoja hivi. Kusikia Rockstar, sijui utakuwa unaelewa nini. Kuna kitu kimetokea wiki hii, ndani ya wiki hii kuna kitu kimetokea kikubwa sana kutoka Kings Music, lakini Ommy Dimpozy baada ya kupotea kwa muda mrefu kwa sababu ya magonjwa amerejea tena. Alidondosha hit song moja mbili tatu hivi zikawa zimehit kinoma noma, lakini pande hizi tunaweza tukasema ameua kinoma noma. Yani kama unasikia kuua hapa ameua. Unajua wakati naisikiliza hii ngoma nilikuwa nimetulia sehemu, hasa ikabidi nikimbie kimbie kwanza, nikimbie nao nikimbie nao nikimbie nao. Ndio maana unavyosikia naongea hivi, naongea kwa vibe ya kuchoka. Yani kama unasikia kuchoka hapa nimechoka kweli bwana. Rockstar ni ngoma mpya ya Alikiba Ommy Dimpozy, lakini kuna dogo mmoja anaitwa Chidi aisee, ameua sana aisee. Wakati na check ile video ilibidi nimpe heshima sana director aliyetengeneza ile video, lakini tunaweza tukasema kwamba ni ubunifu umetumika mle ndani. Lakini kwa watu ambao wanakuwa wanasikiliza vitu kama hivyo na pia ni mashabiki wa muziki, watakuwa wanaelewa kitu gani kimetokea na kitu gani ambacho hawa jamaa wamekifanya kwa ajili ya mashabiki zao. Unajua kutoka kwenye kipindi kile Nainai wamefanya vizuri, lakini hii hapa Rockstar wameua sana, yani wameua kinoma noma. Yani tunaweza tukasema kwamba wamefanya kitu ambacho kila mmoja kikisikiliza atakuwa na vibe la hatari sana, kwa sababu wakati mimi naisikia hii ngoma nilikuwa nimekaa sehemu tu moja hivi nimetulia. Sasa ikabidi nidumbukize earphone zangu kwenye sikio afu nikaanza kukimbia mzee. Kitu imenikimbiza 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 mpaka nimechoka. Ikabidi nipite sehemu moja hivi nipige moja ya baridi afu ndo niende nyumbani. Unajua nini? Unajua kuna watu wanadondoshaga kitu kimoja kikali, lakini kuna watu wanadondosha kila siku mawe mawe mawe, lakini yale mawe hayamlengi mtu yeyote. Umeelewa? Yanakuja na spidi kali, afu unajua jiwe likitua kwenye maji linatulia. Sasa hawa jamaa wameua kitu ambacho tunaweza tukasema ni bonge moja la hiti kwa mwaka huu 2019. Kama kuna mtu atatoa ngoma kali kama Rockstar, anitafute nimpe zawadi yake. Na kama utaona kwamba kuna mtu katoa hit na watu wataisikiliza kama Rockstar, anitafute nimpe zawadi. I say, unajua nini? Go Back TV siku za mbeleni hapa tunaanza kutoa zawadi kwa watu ambao watakuwa wanafuatilia Go Back TV, lakini pia watakuwa na comment, watakuwa wanafanyeje. Kuna bonge moja la zawadi hapa litaandaliwa kwa ajili ya watu ambao watakuwa wanasikiliza Go Back TV, lakini pia watakuwa wanafuatilia, watakuwa na comment, watakuwa wanauliza maswali, kwa sababu Go Back TV ni channel ambayo inahusiana na vitu vingi. Unaweza kukutana na vichekesho mle ndani, unaweza kukutana na education mle ndani, unaweza kukutana na kama hivi ninavyofanya mzee baba, au sio? Nahisi mnanielewa, ma entertainment kibao, lakini pia unaweza kukutana na location mbalimbali, umenielewa? Unaweza kukutana na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa wale wenye matangazo msikose kuweka, lakini kwa wale ambao na wenyewe wana vitu vyao ambavyo labda tuseme kwaya na wenyewe wanataka kuweka Go Back TV, unaweza tukawasiliana kwa namba 0765937419 au 0624320956. Tukakutana hapo, tukaongea, tukafanya mipango ikawa vizuri, ukawekewa kitu chako Go Back TV kikawa kinatazamwa dunia nzima. Umeelewa? Turejee kwenye video ya Ommy Dimpozy na Alikiba. Kwa watu ambao wameangalia ile video, ni moja kati ya video ambayo location zake sijawahi kuona ngoma yoyote kali ambayo ina location kama zile. Cha kwanza, ngoma kali. Cha pili, location ya video kali. Umeelewa? Alitengeneza hiyo video, heshima kwako sana. Asimetengeneza bonge moja la kichupa ambacho nahisi hata madirector wengine wanaweza kuiga kupitia kwako. Juzi tulikuwa na Slay, ametoa kitu kimoja ambacho watu wanaweza kaona kwamba ni kitu kimoja kidogo sana, lakini ni kikubwa kulingana na jinsi utakavyokitazama. Ile video ni video moja ambayo nimeona huyu jamaa akatumia ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu mazingira, aliandaa mazingira ambayo watu wengine hawajafikia hicho kitu. Najua nikisema hawajafikia hicho kitu, tuache urembo mwingi, yani tuache mambo ya urembo mwingi, tufanye kazi, lakini pia tuonyeshe location ambazo zipo katika hali ya kawaida. Hawajafanya vitu vingi vingi. Yani ukiangalia pale ile video ni video moja ambayo imechukuliwa katika mazingira ya kawaida, lakini the way yale mazingira yalivyotengenezwa mpaka ikaonekana vile ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza tukasema ni ubunifu wa director, lakini pia wasanii wenyewe. Ukiangalia hii video kwa mbali hivi kama kuna uhusika wa nyimbo yenyewe, kwa sababu nyimbo yenyewe inazungumzia mambo ya miamba, kwamba rock star, umenielewa? Ukisema rock star kwa Kiswahili ni nyota ya miamba, umenielewa? Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba wametafuta mazingira, mandhari ambayo yanaendana na nyimbo yenyewe, umenielewa? Kuliko mtu anatuambia sijui nini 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 afu hatuoni kitu ambacho kinaendelea kwenye ile ngoma. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ni ngoma ambayo video imeendana na nyimbo. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ni changamoto ambayo jamaa ameileta kwa madirector wengine ili wawe wanatumia ubunifu katika kutengeneza hit song za watu, kwa sababu ukinitengenezea ngoma mimi leo ikatoka ambavyo sikutegemea, nitafanya vitu vingine.
Ambavyo hautavipenda na pia unaweza ukanichukia kwa sababu nimekupa kitu changu kitengeneze vizuri, lakini pia nimekupa kazi itoke vizuri. Sijui hapo tutakuwa tumeelewana. So kama umeona kuna kitu kimoja, kwa mfano kuna sehemu moja hii hapa kwenye hii video, kuna sehemu moja hii hapa, kwa kitendo hicho, kwa producer huyu, kwa director huyu, tunaweza tukasema vijana wameua kinoma noma. Kiba, Kings Music, Ommy Dimpoz, PKP. Hii ndio brand ambayo tunaweza tukasema hapa Bongo ni Mo Fire. Ukisikia Mo Fire, hem tuangalie mziki ambao unafanya kazi vizuri, umenielewa? Sitaki nikuvute uje pande yangu, mimi nitakaa pande yangu na wewe utakaa pande yako, lakini cha msingi tufanye kitu ambacho kinaonekana, ama nini? Go Back TV tunakuletea vitu vikali, lakini pia usisahau kufanyeje? Usisahau kufanya hichi kitu. Nimeanza nacho mwanzo, lakini pia nakuja kumalizana nacho mwishoni. Usisahau kufanya hichi kitu mzee baba. Kwa naitwa Godfrey Bisambi on Facebook, Instagram pia natumia Godfrey Bisambi 255 TZ. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta huko tukafanya michongo ikawa vizuri, lakini pia usije ukasahau kitu kimoja ambacho nataka nikukumbushe mzee baba. Ukipata hiyo video, share na wengine waone. Dumbukiza pale unapojua, na mwingine akikanyaga mzee baba anakutana na hichi kitu. Tukutane siku nyingine, tusisahau soon nakuja na kitu kikali kutoka kwa Dogo Janja. Dogo Janja amefanya vitu vikubwa sana tangia ameanza kufanya mziki, lakini pia kuna story moja kali sana ambayo nataka nikuandalie kutoka kwa Dogo Janja. Watu wengi hawajui, lakini nataka nikuandalie story moja kali kutoka kwa Dogo Janja. Najua kila mtu atakuja kuipenda. Ni bonge moja la story kwa sababu Dogo Janja ni msanii ambaye amekuwa kwanza sasa hivi haitwi Dogo Janja, anaitwa Janjaro. Kwa hiyo ni story moja kutoka kwa Janjaro, so tuisubirie hiyo story. Kabla Dogo Janja kuna story kutoka kwa Darasa. Kwa hiyo hizo zote zipo jikoni zinapikwa fresh, kwa sababu tunaona ni watu ambao watu wametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukimfuatilia Darasa juzi katoa ngoma tatu moja kwa moja, kazindua nyimbo tatu, lakini kafanya kitu cha tofauti kuliko wasanii wengine, kwa sababu yeye kazindua ngoma tatu, wasanii wengine wanazindua album. So yeye kazindua ngoma zake tatu ambazo ni hit mpaka sasa hivi. Ukipita mtaani lazima utasikia ngoma ya Darasa. So tubilie vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna story mbili ambazo zipo kapuni, Dogo Janja na Darasa. So subscribe Go Back TV ili kupata story zote hizo, na pia usisahau.